Waambia CCM na waambie vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Mjomba.
Mjomba unavuta bangi, mjomba harufu naisikia.
Ndio bangi. Ndio, usikatae.
Mimi na bangi wapi na bangi?
Bangi nusa.
Mimi sijavuta bangi, sijavuta bangi mimi jamani, sijavuta bangi.
Bangi.
Tafuta bangi.
Kama hujavuta bangi ngoja tukuulize maswali. Leo tarehe ngapi?
Kama kweli ulikuwa vuti bangi.
Leo ni tarehe 14 mwezi wa 10 1922.
Leo mjomba siku ya nini?
Ni kumbukumbu ya siku ya kifo cha hayati Julius Kambarage Nyerere.
Umeona?
Unaona?
Umeona?
Leo ni Nyerere Day.
Wenda kwa mbishi, wenda kwa mbishi.
Mbishi, wewe mbishi.
Nyerere alifanya vitu gani kipindi hicho mpaka marais wa leo hawajafanya?
Nyerere kafanya vitu vingi sana ambavyo marais wa leo mpaka leo bado hawajafanya.
Vitu gani?
Nyerere kafanya vitu vya ajabu. Nyerere Mungu alimbariki. Nyerere ndio katengeneza mlima Kilimanjaro. Unajua mlima Kilimanjaro?
Tunaujua.
Mlima Kilimanjaro Nyerere kwa siku alikaa akasema, mkali rafiki yangu, vitu gani tuvifanya ambavyo vitabaki kumbukumbu ya milele na wazungu watakuja. Akaamua kuuchora mlima Kilimanjaro, akauunda ule, tukaenda kule Kilimanjaro tukautengeneza ule, tukauchora, tunauweka, tukauwekea mabarafu. Wakati tunauweka ule mlima unataka kudondoka.
Si unaona?
Unataka kudondokea Kenya, unataka kudondokea Kenya, mimi nikaudaka tukausukuma. Ndio maana mlima hadi leo upo katikati ya Kenya na Tanzania mpakani.
Si unaona? Anko anajua huyu.
Unajua wapi bange?
Mimi ndio niliusukuma, sio bange.
Anajua, anajua.
Hizo akili za bange hizo ndio maana.
Sio bange, sio bange.
Anajua. Anko, na kitu gani chengine Mwalimu Nyerere amekifanya ambacho sisi hatujui?
Kuna vitu vingi sana. Nyerere alikaa akawa anaogelea maji, akawa maji ya kawaida, tukasema mimi mkali nataka nifanye vitu vya kitofauti, watu wausimulie. Kitu gani? Anasema kwa nini bahari yetu sisi sio ya kitofauti, iwe na ladha. Kabla ladha gani tutie chumvi maji. Tukaanza kutembea madukani tunachukua chumvi tunatia kwenye bahari. Ndio maana chumvi ya bahari ya Tanzania yote ukizunguka ina chumvi. Lakini mabahari ukienda Kenya au
Na sukari.
Si unaona?
Nairobi au Australia hamna ladha. Bahari zao maji yao hayana chumvi. Ndio kwa maji yote yana chumvi ya bahari. Ni Nyerere huyo aliweka chumvi jamani, Nyerere huyo.
Bange hizo.
Sio bangi, anko
Umeona?
Sio bange, sio bange, sio bange.
anajua. Anajua huyu.
Mjomba sio anajua.
Anko mmoja endelea kufundisha, maana mimi naambia huyu mbishi hajui kitu afu anataka anajua.
Na chengine Mwalimu Nyerere alikuwa na plani ya kuchukua kipande kidogo cha maji ya Coco Beach pale bahari apeleke Morogoro. Lakini kabla hajapeleka kule maji bahari, maji ya bahari Morogoro, ndio kifo kikamchukua kama leo, ndio tuna mwenzi kama hivi. Lakini Morogoro hadi leo Mwalimu Nyerere angekuwepo, kumbuka kuna bahari nchi yote. Lakini pia Mwanza. Mwanza kule Mwalimu Nyerere ndio kapeleka mawe. Maana Mwanza kule kuna Sato, Sato, Sato kupalalamika sema Sato sisi tunapenda mapango. Mwalimu Nyerere akasema tukanabeba mawe kwenye matoroli tunapeleka. Mwalimu Nyerere alikuwa na nguvu sana. Akachukua jiwe anafanya tu, inaruka na panga. Tu. Kwa hiyo Mwanza nzima ile ni mawe kaika Mwalimu Nyerere. Hiyo story hata babake Ankila, babake Fidikiu anajua, zile Fidikiu mdogo, ana vichunusi chunusi hivi na mtumbua tumbua vichunusi, Fidikiu ni mdogo sana.
Mjomba bange, wewe kwambia huyu
Sio bangi,
Sio bange. Ni kweli.
bange huyu.
mjomba anasema ukweli.
Mimi mama yangu, mama alikuwa anatuambia huyu una akili kama mjomba wako.
Sio bangi, namuuliza swali lako tuone kama atajibu.
Eti pale posta pale kuna yule kamanda yule anasimama na njegeja pale. Yule anaweka juu pale yule. Yule shika njegeja. Yule nani?
Ah, yule anaitwa Kabilondo. Alikuwa mweusi kama chungu.
Ndio anaonekana pale Kabilondo.
Yule Kabilondo alikuwa, yule alikuwa ni mlinzi mkuu wa Mwalimu Nyerere. Yule Kabilondo alikuwa anaweza kupiga NATO 1000. Watu 1000 wote wana bunduki yeye peke yake. Akipiga risasi anafanya tap. Anaziepa hivi Kabilondo. Na Kabilondo wakati tarehe kifo cha Mwalimu Nyerere kinatokea sio kama leo. Kabilondo alikuwa Serena Hotel kule. Hapo Serena Hotel juu tu aliyosema bwana alipiga simu Nyerere kafariki. Alipata Afrika akaruka kutoka Serena Hotel aliruka hadi chini.
Ki.
Ndio akaganda pale, kakaa pale kwa hasira analinda usalama.
Kiko serious.
Yuko serious. Kwa pale hajafa pale, pale ni mzima hajafa.
Acheki ile acheki.
Kafa pale, kafa.
Pale hajafa ni mzima pale.
Hajafa wafu mbishi.
Mbona ongei?
Anaongea.
Mbishi.
Aongei.
Lakini sasa hivi kazeeka, sasa hivi kazeeka. Ndio nitashauri serikali iangalie nani ya bondia hivi hawezi kumweka pale.
Kwa hiyo anko mtaka mumweke nani?
Kama kina Mwakinyo au Dullah Mbabe au wakina Twaha Kiduku, akae pale mmoja wao analinda nchi. Wao si wanajua ngumi. Nyinyi sisi mnapendekeza akae nani pale?
Kweli mjomba. Dula Mbabe.
Pale labda
Ana Dullah Mbabe mimi siwezi kwa sababu Dullah Mbabe anaweza kadondoka mara tatu au nchi nzima ikajaa udenda.
afile munu. Afile munu. We bange na swali lingine he. Mjomba swali lingine. Hivi ugomvi wa Idi Amin na Mwalimu Nyerere ulikuwa kisa nini?
Ah, nilikuwepo. Demu.
Ah, mjomba. Tuondoke, tuondoke mjomba atudanganya.
Mjomba.
Kidemu. Bangi sio nzuri. Happy Nyerere Day.